Unazungumza kuhusiana na namna ambavyo wananchi wanashiriki kwenye kutoa taarifa kwa ndugu zetu jeshi la polisi.
Ndio.
Kuna baadhi walishawahi kusema kwamba kuna baadhi ya askari wa jeshi la polisi sio watunza siri. Yaani kwa mfano mimi nikikuletea taarifa ya tukio fulani, wewe pia hautunzi siri zangu, mwisho siku unatengeneza ugomvi kati ya mimi na pengine mtu ambaye alikuwa anatuhumiwa kwa jambo fulani. Hili likoje?
Asante sana mtangazaji. Jambo hilo ni naweza nikasema zamani linaweza likawa lilikuwa la kweli. Baadhi ya askari wetu walikuwa sio waaminifu, walikuwa wanaweza katoa siri.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi mimi naweza kusema kuanzia 2007 mpaka sasa hivi, kwa kiasi kikubwa tumewaelimisha askari wetu wa chini, wa vyeo vya chini, lakini kwa sisi maofisa na wakaguzi yani kuna miiko katika jeshi letu la polisi. Kwa yoyote yule atakayetoa siri ya mwananchi na akatoa siri ambaye ameletewa kwamba huyu ndiye aliyetoa hiyo taarifa, kuna hatua tunazichukua dhidi ya huyo askari. Na katika wimbo wetu wa maadili kipengele hicho kipo kwamba hatutatunza siri ya mwananchi atakayetuletea, isipokuwa itakapobidi kwamba kwa mujibu wa sheria, kwamba ikibidi kutoa hiyo siri sasa lazima tuitoe kwa mujibu wa sheria.
Wa sheria.
Kwa sababu kuna baadhi ya siri zinahitajika kufanyia kazi. Sasa kwa mujibu wa sheria ile siri itahitajika itolewe, sasa pale lazima tufuate taratibu.
Okay.
Ndio.
Sawa, lakini kuna hili jambo pia ambalo lipo, pengine tupate ufafanuzi kidogo. Kwa mfano labda polisi unapokwenda kumkamata mtu labda anatuhumiwa kwa jambo fulani, unazingatia nini hasa na haki za huyu mtuhumiwa ni zipi? Moja kati ya sababu ambayo imekuwa ikitajwa ni kwamba polisi akifika mahali umempiga, umefanyaje, na pengine hajaambiwa na kwa nini umeenda kumkamata, inakuwa kidogo ni changamoto.
Kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 kama ilivyorekebishwa mwaka 2019, sisi askari polisi tumepewa mamlaka ya kukamata. Tumepewa mamlaka ya kukamata, lakini lazima tufuate taratibu. Hatuwezi tukasema kwamba tukifika mtu fulani katuhumiwa. Kwa mfano MC Jongo katuhumiwa.
Ni mfano.
Na ni mfano kwa kosa fulani. Sasa ninapoenda lazima nimpe haki zake, nimwambie haki zake. Kwa nini nataka kumkamata? Lazima awe na haki zake.
Ambazo ni zipi?
Haki zake ya kwanza lazima nimjulishe anatuhumiwa na kosa gani. Lakini lazima mimi nijitambulishe kwamba mimi ni nani. Ninapoenda kumkamata MC Jongo lazima niseme mimi ni mkaguzi wa polisi Francis, nimekuja kukukamata Jongo, una kosa fulani, unahitajika kituo cha polisi.
Hayo yanafanyika?
Yanafanyika.
Kweli?
Ni kweli yanafanyika.
Sio kwamba inategemeana na mtu.
Sasa hilo inategemeana na ndo kama nilivyosema uelewa. Wakati mwingine tunakumbana na mazingira magumu wakati wa ukamataji.
Ndio.
Ukamataji ni mgumu kimsingi. Unaenda kwa sababu ya uelewa wa watu, lakini pia ya wahalifu ambao tunasema wahalifu sugu. Unaenda kumkamata na kuambia mimi siwezi kutoka hapa. Sasa sisi kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambayo tunasema Criminal Procedure Act imetuelekeza lazima tutumie nguvu ya kadiri.
Okay.
Tutatumia nguvu ya kadiri, yule mtu lazima afike kituoni.
Okay. Na kwa upande wa kwenda kufanya ukaguzi kwa mtu, labda mtu ametuhumiwa na vitu kama hivyo, sasa mnakwenda pale ili kupata kusearch ili